Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amemuonya Rais William Ruto dhidi ya kuweza kuzindua miradi ambayo ilianzishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba hakuna mambo ambayo Rais William Ruto anawafanyia wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ila tu ameelekea eneo hilo kuweza kulaunch ama kuzindua miradi ya maendeleo ambayo tayari iliweza kukamilishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, Mheshimiwa Ruto alifunguka siku ya jana akisema kwamba Rigathi Gachagua anamkosoa wakati ambapo anajua vizuri kwamba hata barabara ya kuelekea huko eneo la Wamunyoro ni yeye ndiye aliweza kutengeneza barabara hiyo. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya, ambapo siku ya leo Rais William Ruto anazindua miradi mbalimbali ya maendeleo huko maeneo ya Laikipia, na ambapo Rais William Ruto ameweza kufichua siri kubwa sana akisema kwamba si yeye ndiye aliweza kuwabandua ama kumbandua Gachagua, bali ni wabunge ambao waliweza kupiga kura ya kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani. Hata hivyo, Riggy G amesema kwamba sasa Ruto hafai kuweza kuzindua miradi ambayo ilimalizwa ama miradi ambayo tayari ilitengenezwa na former President Uhuru Kenyatta. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Na kama wewe ni mkazi wa Mount Kenya, je, matarajio yako ni yapi kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya? Je, ni ziara ya maendeleo ama ni ziara ya siasa?